Jamani, wote tunajua kwamba wazee ni watu wenye hekima, na jambo analosema mzee mara nyingi ni la ukweli, kwa sababu ameishi. Achukui utafiti, achukui mambo ya watu agugo, ni mambo ameyaona, ameyasikia muda mrefu, hata anavyoyasema anakuwa na uhakika nayo. Hebu msikilize huyo mzee, maana nikiongeaga mimi unaona si napendelea, si mnaona ni kijana mwenzenu.
God have mercy upon us.
Haya, msikilizeni.
Hivi hapa Tanzania ni kabila gani ambalo wana akili sana na wana hela, yani kuzungumzia kwa hapa Tanzania?
Wahaya.
Wahaya.
Wahaya. Unajua Wahaya wamejaa Mwanza, lakini hela za akifa Muhaya haziko Mwanza. Hamna kaburi ya Muhaya Mwanza, Wanapelekwa kwao.
Wanapelekwa kwao. Kwa Wahaya wana akili sana.
Wana akili Wahaya.
Kwa nini?
Mama ya
Walibarikiwa kama alivyobarikiwa Rais Nyerere.
Uwanja wake
Nyerere naye alikuwa na akili sana.
Alikuwa na akili sana.
Hai.
Ishaisha hii.
Nikiongea mimi mwenye wenge labda mnaona hamnielewi.
Mnara ulioingia.
Mimi nampendaga sana huyu bibi bwana. Kwanza hapaparuki. Kwa wale wanaofikiria labda sanaa ni kujidhalilisha, sanaa ni kupiga makelele, ametulia kichwa chake, anajibu mambo ya uhuru, anajibu mambo ya reli, anajibu mambo ya mkoloni, anajibu yani safi, na ametrendi vizuri sana. Na sasa leo ndiye ameniachia kwamba ana akili, anajua kabila ambalo ndo kubwa, ambalo linafanya mambo makubwa Tanzania. Huyu umesikia wenyewe, sio mimi tena jamani, sio mimi mwenye wengi. Yule mwenzangu aliyetuliza kichwa ndiye ameyasema hayo.